Abdalla Mohamed, mlinzi wa Samia, ameuawa na Samia. Unajua ripoti zimevyoenda kuchoma na kina Abdul, ripoti za Chande alikuwepo wakati zinachomwa, akamwambia mshikaji mmoja kwamba jamani bwana, ripoti zimechomwa. Kumwambia huyo mshikaji, akatoa taarifa, ndio akapigwa risasi kauliwa huyo Abdalla. Hajajiua kwa bunduki, Samia ndio kamuua. Samia kwamba kabla hajasambaza kwa watu wengine kuhusu hizi ripoti, ni bora tumpige risasi, yani kafa kwa kupigwa bunduki, ionekane kwamba kajiua. Hapana, Mohamed kauawa na Samia Suluhu Hassan. Umemuua wewe hapo kwa ajili ya ripoti za Chande. Amesema kabisa kwamba ripoti zimechomwa. Na wewe Msenge aliyekuambia kwamba ripoti zimechomwa kaenda kumchomea, wewe Msenge, wewe Msenge, nina wewe hata kama uko Zanzibar hapo. Kweli ripoti si zimechoma, na nilisema kabisa siku hizo zimeenda kuchoma na Abdul pamoja na Mchengerwa. Wameamua kumpiga risasi kwa ameonekana kanani kajiua. Amejiua saa ngapi? Alikuwa na stress gani mpaka ajiue? Mimi mnaacha vitu vya kibwa Samia, mauaji mnayoendelea kufanya wewe na Kikwete yatawarudia kabisa, nawaambieni ukweli. Mwenyezi Mungu huyu hajalala, niwaambieni. Kama ninavyowaambia mtakimbia Tanganyika. I mean it. Koma la mama yenu kabisa, washenzi wakubwa kabisa. Ndiyo ripoti za Chande zimechomwa Zanzibar. Kupoteza ushahidi. Unapoteza ushahidi gani? Watu 10,800, 10,518 waliofariki, na ile ripoti nasema hivyo. Lo, hamna taibu kabisa.
Samia Suluhu Hassan, mama muuaji, mama ambao hauna adabu. Kwa sababu umetuchokonoa Kenya, mimi nataka kukupa ukweli na nataka kuambia Wakenya na Watanzania ukweli. Mama, umeua Watanzania na alafu hauna haya na hauna adabu. Unasimama kwa jukwaa kutuambia umeshauri rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kuwa auwe na ukiua. Nataka kuambia hivi Samia, William Samoei Ruto ni mcha Mungu na William Samoei Ruto ni rais anayejitambua na kujielewa. Rais, mimi nataka kuuliza Samia Suluhu muuaji mkubwa, na nataka kuonyesha Watanzania na Wakenya ukweli. Kama Sirari peke yake kijiji kimoja unaweza ua vijana zaidi ya 20 na umepoteza watoto wa watu. Alafu unakuja kusimama kwa jukwaa ukituambia hapa eti ni kupiga mikwaju kufanya nini? Mikwaju ya serikali wa maaskari wenye wanatembea nao ni bunduki. Na sisi tumeshuhudia mauaji ambao maaskari wako wa Tanzania wakiua wa Tanzania, alafu unakuja kututangazia kabisa live. Mimi nataka kuambia Watanzania wale ambao mlikuwa mnapotezwa kwa eti Kikwete sijui nini, msiingize Kikwete kwa hii korapu ya huyu mama. Kwa sababu huyu mama umesikia mwenyewe amewambia yeye ndo muuaji. Kwa uongozi wa Kikwete, Tanzania ilikuwa ni nchi ambao watu walikuwa wanasherehekea, wanapiga party after party, wananchi walikuwa na uhuru wa kutosha. Mimi mwenyewe nikiwa nasomea Tanzania, Tanzania ilikuwa nchi ya amani. Kwa uongozi wa huyu mama hata wameingia, ndo akumbe alikuwa anaongoza nani hiki ili genge la mauaji. Alafu sasa yeye anakuja kutuambia eti sasa ni kupiga na sasa eti ni kupiga na kuua. Na nipatie hii simu ya Samsung ndo hiyo. Nataka nionyeshe hapa. Huyu hapa anaitwa Daniel Chonchoria. Daniel Chonchoria ni mfanyabiashara mkubwa sana wa Tarime Sirari pale. Ni kijana ambao alikuwa tena ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM hiyo hiyo wauaji. Wamempoteza kijana watu na ni bilionea mkoa wa Mara kwa kisingizio kuwa ni Mkenya. Wakarudi ndio huyo hapa, huyu jamaa anaitwa Sinda. Huyu Sinda ni kijana ambao alikuwa ameshinda kwa uchaguzi wa kura za maoni za kuchukua tiketi ya CCM kugombea nafasi ya udiwani kwa kata ya Sirari. Wamemteka huyo na mikoa wamempoteza. Tunarudi huyo hapa anaitwa Nyangoko. Nyangoko ni mfanyabiashara ambaye alikuwa anafanya kazi pale custom hapo Sirari. Walimteka akitoka nyumbani kwake anakuja kazini, mpaka leo hii wamempoteza na mikwacho yao. Huyu hapa ni kijana kutoka Sirari. Huyu kijana wamemteka, wamempoteza na mikwacho yao. Anaitwa Gimase. Kwa hivyo msione tumenyamaza mfikiri kuwa hatujui maovu mnayofanyia Watanzania.
Huyu hapa ni kijana wa mama Fipi, kijana wa mama Mjaruo pale tena Sirari tu pale pale. Ni kijana ndo alikuwa amejilea, amekuwa sasa akifanya biashara pale. Hiyo mikwaju yako wewe Mama Samia muuaji, umeteka umepoteza. Huyu hapa ni kijana kutoka Sirari upande wa Kenya, mmeteka mmempoteza. Alafu mnashinda unakuja kutuambia hapa tumekaa na rais ukituambia. Huyu hapa ni kijana wa Mzee Gimase kutoka Sirari. Pale tu boda. Hiyo ni kijiji kimoja tu, center moja naoonyesha hawa ambao huyu mama na hiyo mikwaju yake ameteka amepoteza. Tunarudi, hao ni wote ni vijana wa Sirari. Huyu anaitwa Chacha Macho wa pale pale Sirari, wameteka wamepoteza, na huyu dogo wameteka wamepoteza. Haina haja hata niwaonyeshe, ni wengi zaidi ya vijana shika isi, zaidi ya vijana 20 kutoka pale pale Sirari boda. Sasa jiulize hivi, Tanzania ina vijiji vingapi na kila kijiji wameteka, wameua, wamepoteza? Ni vijana wangapi, wani watoto wa watu wa Tanzania wangapi wamepotezwa? Ndo huyu mama aje kusimama kwa jukwaa kutangazia watu hapa mauaji. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Watanzania na nataka kumwambia Samia Suluhu Hassan, sisi wa Kenya huwa hatupipi. Ukileta nyoko tunaleta nyoko, ukileta noma tunaleta noma, ukileta ushenzi tunakuonyesha sasa sisi ndo washenzi kabla ya ushenzi. Mama, usitujaribu na usitupime. Nataka hata ndo maana wakati ukiongea huu ujinga, hata ulimpea rais wetu wakati mgumu wa kusikiliza, yani mpaka rais alikuwa anaona huyu ni kichaa anaongea, anatakiwa kwenda Mirembe akashughulikiwe. Mimi nataka kukupa mfano wa rais anayejitambua. Tuko na kijana yetu anaitwa Ojwang kutoka Homa Bay County. Huyu kijana alipokamatwa na maskari wa Kenya na akaja akauliwa Central Police Station, rais alitoa order wale wote waliokuwa wanatuhumiwa, kuna mpaka mkuu wa polisi namba 2 Kenya nzima rais alitoa order, aliondolewa ofisini ndo uchunguzi ufanyike. OCS wa Central Police Station alikamatwa mpaka leo hii anapambana na kesi cha mauaji. Wewe Watanzania wanauliwa, unakuja kutuambia hapa wapigwa, yani wewe kazi yetu ni kupiga watoto wa watu mikwaji. Mimi nataka kuambia mauaji ambao mimi nilishuhudia polisi. Kuna mdogo wake na John Heche, naibu mwenyekiti wa Chadema, mlimuua, maaskari walimkamata wakamuua Sirari, tena wamemkoa, wamempiga pingu, wamemlaza kwenye Land Cruiser ya polisi. Huyu hiyo siku mimi nilikuwa pale, mimi ndo nilikuwa naye, tulienda naye kwa kuna hoteli pale inaitwa Quarantine. Ni bar kubwa, ndio hoteli kubwa sana ina bar. Mimi ndo hiyo siku ni kwanza niambie, hey kaka, kwa kweli nina siku sijakunywa pombe. Nikamwambia huwezi kunywa pombe. Nikawa nimemnunulia pale kuku na pombe. Hata nina harama hapa ambayo whisky ilinichana nikifungua hiyo siku. Tulipomaliza kula na chakula na huyu kijana, nikamwambia sasa mimi nataka kurudi kwenda, nataka kwenda kupumzika. Kesho na safari ya kurudi Nairobi. Nikawa nimempea pesa shilingi 200,000. Hiyo pesa huyu kijana akawa ameenda kwa baa moja pale inaitwa Migombani. Kijana ameenda pale hajakosea mtu, hajaiba, hajafanya. Mimi ndo nilikuwa nimempea pesa akienda kupiga kijana watu kupiga sherehe zake pale na wenzake. Maaskari walienda wakamkamata huyu kijana anaitwa Suguta, wakampiga pingu, wakiwa wamemlaza kwa gari Land Cruiser ya polisi na maaskari. Walitumia ile singe ambayo kisu ambayo kinakuwa kwa silaha pale mbele. Walimchoma huyo mtoto kutoka mgongoni, wamemlaza kwa gari, wakamuua. Hakuna hatua yoyote ilichukuliwa. Kama mnaweza mkaua ndugu yake na kiongozi mkubwa hivyo tena live na hata hatua yoyote, hata hamna adabu, hamna haya. Na Watanzania wengine ni wangapi wanauliwa kwa wenye hawana mtu anaweza ongea? Alafu leo hii rais kabisa wa nchi unakuja kusimama kwa jukwaa kusema eti oh, mimi nimeshauriana na rais wa Kenya kuwa hao vijana wakijaribu kutetea demokrasia uwa pale, wakija hapa na uwa. Mimi nataka kuambia Mama Samia, mauaji yako sisi tunajua, hata niwaambie wa Tanzania, huyu mama naua wa Kristo ndo ametarget na Watanganyika. Watanganyika msipoamuka mjua kuwa mnamalizwa na huyu Mzanzibari.
Huyu Mzanzibar na huyu Alshababu atawaua na ataua Wazanzibar wamalize. Halafu unakuja kuvuka itulize kutuletea sisi wa Kenya ujinga. Uliza kwanza, hata rais alikuwa anakushangaa. Rais anatujua sisi watoto wake. Rais anajua taifa analoliongoza kuwa ni taifa la watu wanaojielewa, na rais mwenyewe anajielewa. Ndio maana alikuwa anakushangaa, hata hakutaka kukujibu ujinga uliokuwa unaongea. Ukiona hizi simba, mama, hizi ni simba, hizi ni vichwa, na sisi hatupipiwa akili. Na mimi nataka kuambia Watanzania, hamuna rais mnaongozwa na mfano wa rais, mtu asiyekuwa na adabu, mnaongozwa na Alshababu, mtu anayeua watoto wa watu mpaka anaona kuwa hasa itosha, anatoka live kusema kuwa sasa tunataka kupiga piga piga. Mimi nataka kuambia Samia, siku nyingine usijaribu kuambia rais wetu ujinga kama huo. Na ukiona Rais William Samoei Ruto amekuja Tanzania, amekuja kwa maendeleo, hajakuja kupanga mauaji. Huyu ni rais aliyechaguliwa na mamilioni ya Wakenya, anajua umuhimu wa kuongoza Wakenya. Usijaribu kutuingizia ujinga kwa rais wetu kipenzi chetu tunayempenda. Huyu ni rais tunapenda na ni rais tulichagua na ni rais anayemcha Mungu. Wewe muuaji mkubwa Samia Suluhu Hassan, usijaribu kutuletea ushenzi. Ukileta ushenzi tutakuonyesha sisi ndo wenyewe na sisi ndo tunaujua ushenzi. Na mimi nataka kuambia hivi, shika adabu yako we mama muuaji. Shame on you.
Asante sana. Umeweza kumsikiza Rachel Dangwa akizungumza akitoboa siri nzito kuhusiana na yule mlinzi wa Mama Samia ambaye aliweza kufariki, akisema kwamba aliweza kupigwa risasi na familia ya Samia, jambo ambalo halijathibitishwa, lakini Rachel Dangwa anasema kwamba aliweza kupigwa risasi na Samia ili waweze kupoteza ushahidi, kwa vile mlinzi alikuwa zile ushahidi zikitolewa. So kama unavyomjua Rachel Dangwa ni mwanadada ambaye anajulikana kwa sana, amekuwa akimkosoa sana Mama Samia Suluhu, amekuwa akitoboa siri za serikali mpaka wengi wanajiuliza anazipata wapi hizi siri, lakini vile vile amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha kwamba amemweka Mama Samia chini. So ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyosikiza kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia jioni njema. Asante sana.